Na kutokea ardhi tukufu ya jiji la Tanga mpaka Dar es Salaam, zaidi ya maili kadhaa ambazo zimetutofautisha mimi na Seifu Mipapa ambapo yupo kwa hivi sasa. Jana imechezwa michezo takribani 8 na kila kiwanja kimetoa matokeo ya aina yake, ila yanayozungumzwa sana ni matokeo ya mahasimu wawili ambao wanatarajiwa kukutana tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Kama nilivyokujuza hapo awali, nipo na Seifu Mipapa kwenye line ya simu, nijue kwanza hali yako iko vipi?
Jafeti, nianze kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amekamata pumzi, uhai na nafasi kubwa katika maisha yangu. Sema alhamdulillah, Jafeti, mimi niko imara kweli kweli.
E bana, matokeo ya viwanja vyote viwili vilitoa bao 5. Achilia mbali michezo mingine ambayo ilichezwa, Azam walicheza, JKT walicheza na wengineo, lakini wanaozungumzwa ni hawa wawili kwa sababu wana mchezo mkubwa tarehe 25. Simba Sports, naomba nianze kwa kauli ya Obrey Chirwa mara baada ya dakika 90 kutamatika, aliojiwa na kuzungumza kwa namna walivyocheza wakikutana na Young Africans watafungika. Tunaanzia hapo Seifu Mipapa, namna ulivyoitazama Simba Sports.
Hebu paweke sawa. Obrey Chirwa anachezea timu gani?
Ken Gold.
Ken Gold.
Naam.
Kwa hiyo wao wanahisi wakikutana na Yanga watafungwa zaidi ya goli 5 au?
Nafikiri kwa namna ambavyo amecheza na Simba kaitazama, ameona kabisa kwamba hii Simba Sports kama ndo itacheza hivi ilivyocheza na Ken Gold, licha ya kuwa imefunga mabao 5 na nafasi ambazo zimepatikana wameshindwa kuzitumia, yawezekana wakafungika kirahisi kwa Young Africans.
Ndio. Sawa. Kwa maana naye alicheza mechi ya kati ya Yanga na Prison, alikuwepo uwanjani akaangalia kiwango au vipi?
Yeye hakuwepo na muda anacheza hakuwa na nafasi ya kushuhudia mchezo wa Yanga na Tanzania Prison.
Hawezi kuangalia huku na huku. Basi okay. Mimi ufahamu wangu wakati Bernard Morrison anatufunga goli moja tunakutana na Yanga. Yaani Yanga wenyewe walikuja uwanjani wakiwa hawaamini, si ndio? Dakika ya mwisho tukafungwa si goli moja, lakini mechi ambayo tulisuluhu 2-2, Mapinduzi Balama anapata goli. Hakuna mtu wa Yanga yoyote aliamini kuwa wanaweza wakatoka uwanjani. Hilo tu tusonge mbele. Afu Obrey Chirwa ni aliwahi kuchezea Yanga eh?
Aliwahi chezea Yanga.
Basi sawa. So, tunaweza kupokea maoni yake kwa sababu ni maoni ya mpira, lakini mimi siyapi nafasi na nguvu kwa maana mpira hauko hivyo. Simba pia waliona Ken Gold ni timu ndogo, ndio maana wakacheza kwa kiwango cha kuwa wanacheza na timu ndogo, au unasemaje? Simba hawezi kwenda kutoa mindaindai kwa Ken Gold, hawezi kujiandaa kwa Ken Gold. Sio mechi ambayo inaweza ikamfanya Simba eti akafikiri sana kama anakwenda kucheza mechi kubwa. Yani sijui utakuwa umenielewa Jafet. Kwa maana kuanza na hayo maoni ya Obrey Chirwa, sisi tumpe pole kwamba ni mchezaji anafahamu mpira, anafahamu viwango vya kimpira, lakini akumbuke kwamba Simba haiwezi kucheza na Ken Gold, Simba ikawa serious kweli kweli, sababu tulikuwa na uhakika tutapata matokeo. Lengo lilikuwa ni kupata matokeo makubwa. Lengo la pili lilikuwa ni kusababisha moja kati ya watu ambao wako kwenye kinyang'anyiro kikubwa na wao wanafanikiwa, umenielewa eh? Kwa maana ya wachezaji wetu wote takriban ambao wana magoli mengi, basi wasogeleane wao kwa wao, na tuhakikishe Jean Charles Ahoua, kwa sababu ndio mchezaji bora wa ligi hii, apewe na kiatu chake cha mfungaji bora, kwa sababu Jean Charles Ahoua anaweza kubeba yote mawili. Kama sio muda mfupi aliyecheza Kibisawala, kwa haki ya kuwa mchezaji bora, lakini kwa sasa kwa sababu Jean Charles Ahoua amecheza muda mrefu, unaweza ukampa huo uthamani wake. Kwa hiyo Jafeti, mimi sitaki kutazama sana hii michezo miwili. Nadhani timu zote anazokutana nazo Simba takriban zitakuwa zinashuka daraja. Ni mechi ambazo wanaweza tu kuzicheza kwa sababu timu zenyewe haziko katika utayari sana, labda ziwe zinatumika. Hilo mimi naliangalia katika Simba kwenda kushinda. Kwa hiyo siwezi kuwa na maoni mapana sana, yaani nikaanza nikawa najisifu eti mpaka napitiliza. Mimi kitu ambacho naenda kukiangalia Kwamba kwa sababu bado tupo kimya na ukimya wetu umesababisha watu wazungumze uwepo wa dabi, wazungumze maandalizi ya dabi na vitu vingine. Hapo sasa ndo tunapokwenda kuangalia kama kweli dabi ipo, tunakwenda kushinda goli ngapi, kwa sababu kwa udhaifu wa Yanga hata mimi ninavyoiona uwezo wa kuifunga si hata goli 3 4 tunao. Jafet, na hamna kizuizi chochote ambacho kinaweza kuzuia tusipate matokeo.
Udhaifu unauonea wapi wa Yanga kiasi cha kusema kwamba unaona kuna idadi ya mabao matatu aidha kuendelea kwa jinsi ambavyo unatazama?
Pa kwanza kuanzia kiungo mkabaji, naona wote washachoka, wanacheza tu kwa hamasa. Kumwangalia Mudathir Yahya anacheza kwa hamasa, kumwangalia yule Alidi Aucho anacheza kwa hamasa, iwe wamempanga wa kumpanga. Ukimwangalia yule waliomtoa Singida, nani anaitwa?
Anaitwa mbona jina limenitoweka?
Nani? Abue.
Duke Abuya, Duke Abuya.
Mimi wachezaji wangu ingesiwajua. Abue, si Abue huyo ndo huyo huyo.
Abuya, Duke Abuya.
Wewe utarekebisha, mimi nitakuwa nimesahau.
Sawa.
Kwa mujibu wa Kiswahili changu mimi yasi pati yule Abuye. Umenielewa sijui? Ukimtazama Jafeti ni hawa wachezaji wa hamasa. Unajua kuna mchezaji ambaye ni talenti na kuna mchezaji wa hamasa. Sasa ni ngumu sana tukakaa tukawa tunazungumzia wachezaji wa hamasa, ni ngumu sana. Mimi ndo kitu ambacho nakiona udhaifu kuanzia kiungo mkabaji, kwa sababu kiungo mkabaji wa Simba ni mtu imara sana. Kwa sasa Tanzania huwezi kutaja, lazima utamtaja Yusuf Kagoma. Nadhani hii imethibitisha katika mechi za timu za taifa. Alikichafua pale kiungo mkabaji, au sijaona Jafeti bwana?
Uliona?
Niliona Alikichafua na kijana ambaye anatarajiwa mwakani kuja kama mambo yataenda vizuri, alikuwa namba 8 amekamata Mzanzibari ambaye siku juzi nilimsikia analalamika, sijui clip ya muda, sijui ya juzi ile, mimi ujue mambo mengine hata sielewi.
Faisal.
Anasema mimi imeniuma sana, yani Yanga kumdhalilisha mama yangu mimi imeniuma sana yani. Sasa
Kaka, usifufue makaburi, hiyo ni muda mrefu sana.
ile clip ni ya muda kumbe.
Muda mrefu sana.
Basi anaifanyia kazi hadi leo, kwa sababu naona mazungumzo yako tayari tayari. Sasa siendi mimi kuzungumzia usajili, nazungumza kwamba nilivyotazama combination ile kati ya namba 8 ya Mwamba Mzanzibari na namba 6 ya kiungo wetu ni hatari. Kwa kwanza tuna kiungo namba 6 hatari, lakini baadaye ukumbuke tuna namba 10 ambaye anakwenda kuwa MVP. Huwezi kufananisha na kina Chama. Huo ndio ukweli. Umenielewa Jafet? Umeniuliza nini ambacho kina angalau kinataka kunipa imani juu ya mustakabali wa mechi hiyo. Tuna namba 10 hatari sana Jafet, lakini Jafet tuna winga ambaye kwa sasa kusema kweli Afrika Mashariki hakuna winga anamfikia Kibisawala. Taja timu yoyote Jafet, nitakusikiliza. Alafu tumpime Kibisawala tumweke kwenye mizania. Umenielewa sijui? Jafet, tuna Kibu Denis Prosper, nguvu mbavu za mbwa. Yaani kwa udhaifu wa midfield ya Yanga, kwa udhaifu wa beki za Yanga, mimi naziita beki dhaifu sana sana tu. Sana, na zinatengeneza makosa mengi. Hatuna sababu yoyote ya kutokuwafunga, haipo. Tutawafunga tu. Hiyo ni lazima tutawafunga.
Nimefuatilia kadri ya vile ambavyo naweza kufuatilia.
Ndio.
Nimeona utulivu wa viongozi wa Simba Sports hususan katika mabadiliko ya tarehe.
Ndio.
Walio wengi shaka yao na wasiwasi wao sasa imehamia hivi sasa hususan kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, na moja inatokana na mashabiki wa Simba walipokuwa wakielekea Tabora walizungumza zimesalia mechi mbili wanazozitambua, kama ambavyo Young Africans walikuwa na minong'ono ya kusema zimesalia mechi mbili. Hivi sasa wanaambia mtacheza hata kwa viboko. Unadhani ukimya wa Simba Sports unawapa mashaka pia hata wao?
Huo ndo ukweli Jafeti. Huo ndo ukweli, kwa sababu Jafeti, mashauzi, kuchapisha majezi, mbwembwe, sijui matashtiti. Jafeti waga kuna muda kwa sababu wamefanya wajinga, sijui afu wanapeleka wapi. Kwa mfano Jafeti, ukipishana na shabiki mwenye uelewa mdogo kama Ally Kamwe, Popote pale utakapopishana na shabiki huyo amevaa jezi hatuchezi ng'o, alafu tarehe 25 kuna mechi. Jafet, ukimpita unamchukuliaje huyo mtu?
Alikuwa anafanya branding.
Au neno ng'o mimi sijalielewa maana yake nini?
Yaani hiyo ni katu, hawatocheza tena yani hicho kitu.
Ila tarehe 25 inakuja Yanga Princess.
Hiyo sasa ilikuwa ni tarehe 15. Hii ya tarehe 25
Hatuchezi ng'o. Hatuchezi ng'o.
ya tarehe 25 wanakuambia wanacheza kiroho safi.
Kwani walikuwa wanaitambua dabi, dabi si walitambua imeshapita.
Hawakuwa wanaitambua tarehe 15, dabi waliokuwa wanaitambua ni ya tarehe 8 na ilikuwa ishapita.
Okay. Kumbe dabi walikuwa wanatambua tarehe 8 hii ambayo inachezwa.
Hii ilikuwa matakwa yao yafanyiwe kazi ili waweze kuchezwa. Kwa hiyo matakwa yamefanyiwa kazi, wapo tayari kucheza.
Hapana, hakuna, si yupo nani Kidau, na jana waamuzi wa Kidau si wamekwenda kuchezesha.
Hiyo kwao sio kesi, tayari bodi ya ligi kushakuwa safi.
Miongoni mwa matakwa yalikuwa ni hayo, waamuzi wanaipendelea Simba, wanaipa penati Kidau wajiuzuru na watu wengine.
Pengine Seifu, mimi na wewe hatujui yaliyozungumzwa mara baada ya wao kutoka kwenye hicho kikao na hatua zilizochukuliwa. Sasa tunabaki kujiuliza kwa nini Kidau katibu hajajiuzulu?
Sasa tu ndo mimi unajua wewe unapoleta madai Jafet, kitaalamu manake unatuonyesha si hicho ndo unachokidai. Ikiwa akijatimia unachokidai manake unacholeta wewe ni mashauzi na una misingi ya madai. Umenielewa vizuri? Maana nakueleza, mtu leo ukimkuta amevaa lile jezi hatuchezi ng'oo, yani hatuchezi ng'oo, ili neno ng'oo linamaanisha hakutokuwa na sababu yoyote itakayosababisha tufanyaje?
Cheze.
Na wakalia kutaka pointi 3, walikuwa wanataka pointi 3, tafsiri yake mchezo ule ulishafanyaje?
Umemalizika.
Ndio Jafeti, huu tunaocheza ni upi? Ni federation? Huu tunaocheza ni ngao ya hisani, tunakwenda kucheza nini? Sasa ndio maana nakueleza kwamba wao walikurupuka tu. Sasa watu wenye weredi na mpira, wenye kufahamu mambo, hawataki kukurupuka kama wao. Hawataki kufanya kama wanachokifanya wao. Ndio maana watu wenye weredi wamebaki kimya. Sasa nyinyi mtaanza kutafakari majambo yenu, mtaanza kuzungumzia, wao wapo kimya. Kwa hiyo sisi tunachokifanya Bwana Jafeti ni kuwa tunasubiri wao ndo wawe na mjadala, watakuja saa ngapi, wataingiza timu, watafanya hichi, sijui watafanyeje, umenielewa? Tutakwenda tena na mbuzi, kwa sababu tukiamua kuingiza timu ina maana tarehe husika tutaenda na vijeba na mbuzi. Tutakwenda na mashehe wamevaa kanzu tarehe 10 na ngapi? 24. Kama tutaamua kufanyaje?
Kucheza mechi,
tutakwenda kufanya mazoezi kwa mtindo wetu ule ule wa mbuzi, kanzu, sijui na nini, au tutazuiliwa tena?
Ruksa, kwa sababu niliona ile barua iliyotoka kwa baraza la michezo kuwa uwanja upo tayari.
Kwa hiyo Simba watatangalia namna nyingine ya kuja.
Ruksa mnayo ya kwenda kufanya mazoezi.
Hawatotumwa mabaunsa.
Mabaunsa hawatokuwepo.
Jafeti, tunachambua mpira. Kuna tofauti ya mpira na taarabu. Jafeti, kila siku nakueleza na nitakueleza. Hawa jamaa siku watakaosimama kuzungumzia mpira, Jafeti nakuahidi, na mimi naacha mpira.
Yaani
maumbile Jafeti, iko clip moja niliwahi kukueleza kuwa Mwenyezi Mungu huyo Jafeti sio mimi. Ndio ambaye amewafanya wao kuwa hivyo, hawaelewi chochote. Ndio ambaye ameturuhusu sisi tuwe hivi, tuna ufahamu mkubwa. Ni yeye mwenyewe. Na nikwambie kwenye kuisogeza tarehe hii, na walikaa viongozi wote wakakubaliana, mashabiki wa Simba na watu wao wanauelewa mkubwa sana. Hata tukifanya hivi hawatoleta reaction yoyote, kwa sababu ni watu wenye nini? Wenye uelewa. Umenielewa sijui? Kwa maana hawa watu wa Simba, watu wa mpira, watu wanapenda mpira. Sasa mimi ni si jambo moja. Nadhani nitakuwa sijaeleweka tu kadri ninapokuwa nazungumza. Mimi sitaki tufanane na wao. Yaani tusianze siku, eti tusianze siku moja kumbe kuna yani nakusudia nini? Na sisi tunasimama hatuchezi, na sisi tunasimama hatu nini? Mimi Jafeti nadhani hapa tunakuwa tunajifananisha na wao. Si kama walivyo viongozi wetu kimya. Na sisi tukiojiwa tuseme letu sisi ni nini? Ni kimya, tutasubiri ripoti ya viongozi. Yani sisi tuko kimya, tunasubiri ripoti ya viongozi. Hiyo ndo slogani, umenielewa bwana? Yani hiyo kimsingi, yani iwe hivyo, tungoje ripoti ya viongozi.
Hiyo ndo itakayoamua mbivu na mbichi itakuwa nini.
Yes. Wamepeleka timu, tushie nao, twende nao nyuma, tukamkanyage mtu, tuchukue ubingwa wetu. Hawakupeleka timu, tushie nao kwa maana nyingine, lakini mi wasia wangu tupelekeni timu tukacheze mpira, kwa sababu tuna malengo ya mwakani na miaka mingine. Mpira hauwezi kuisha mwaka huu. Tuache kinaisha Mashauzi na Khadija Kopa waimbe taarabu zao, si twende tukatengeneze soka, kwa sababu sisi tunajua Yanga hawakuwahi kuimba jambo lote la mpira zaidi ya Mashauzi. Sasa tuache kinaisha, tuache kina Hadija wafanye shughuli zao za taarabu. Mimi leo sisi tuendelee. Wewe hebu fikiria kidogo, wana mtu mmoja kila anapojirekodi anakata miuno tu. Kila akijirekodi anakata miuno tu. Sasa wewe hawa watu kweli wako sawa sawa brother? Alafu huyo akitokea kukata miuno pale chini kuna komenti nyingi. Yaani anasifiwa. Alafu kuna muda naye anachukua maiki anasema alhamdulillah bwana, unajua Mwenyezi Mungu bwana. Wewe Jafeti huwezi kuwa Yanga ukawa una akili sawa sawa. Na maneno yale alivyoongea yule mzungu, yule siku yule mzungu aliongea kwa hiari yake. Sisi kuna kitu tunaita ilham katika Uislamu. Kuna ilham tu ilipita, yani kinywa chake kile kilipitiwa na malaika kikasema, kwa sababu na yeye ni mjinga ndo akakimbia kwa wajinga wenzie. Umeelewa sijui Jafeti? Tusifananishe nao my brother, tusifananishe nao hata kidogo. Si tuishi katika dunia yetu ya soka. Dunia ya soka ina ufahari mkubwa sana. Dunia ya ujinga ndo anakaa nayo wao.
Kwa hiyo mkata mauno ni nani?
Namzungumzia mzungu nani huyu wanamuita Haji Manara.
Ndo anakata mauno.
Mtu mmoja ambaye akili yake kama ni GB moja akili za binadamu wote, yeye ana sifuri. Anakueleza kwa sababu nimemuona hata kwenye sakata hili akajirekodi akakata miuno akafanya hivi sijui mimi nikapenda. Kwanza wanapofanya hivyo mimi huwa naridhika sana, kwa sababu sielewi inakuaga vipi.